Wakaenda Kapernaumu, wakamfuata Yesu. Walipomuona ng'ambo ya bahari, walimwambia, "Rabi, lini ulifika hapa?" Yesu akajibu akawaambia, "Amin, amin nawaambieni, mnanitafuta si kwa sababu mliziona ishara, ila kwa sababu mlikula mkate mkashiba. Fanyeni bidii, si kwa kupatia chakula kinachoharibika, bali kwa kujipatia chakula kinachodumu hata uzima wa milele. Chakula hicho atawapa Mwana wa Mtu, kwa maana huyu amekubaliwa na Baba, ndiye Mungu." Hapo akamwambia, "Tufanyaje ili tutende kazi ya Mungu?" Yesu akajibu akawaambia, "Hii ndiyo kazi ya Mungu, kusadiki yule aliyetumwa na yeye." Wakamwambia, "Basi utafanya ishara gani tupate kuona na kusadiki? Utafanya nini? Baba zetu walikula mana jangwani, kama ilivyoandikwa, aliwalisha mkate wa mbinguni." Yesu akawaambia, "Amin, amin nawaambia, si Musa aliyewapa mkate toka mbinguni, bali ni Baba yangu awapaye mkate halisi toka mbinguni. Kwa maana mkate wa Mungu ni yule ushukao toka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima." Wakamwambia, "Bwana, utupe mkate huo siku zote." Yesu akawaambia, "Mimi ni mkate wa uzima. Ajaye kwangu hataona njaa, anisadikie hataona tena kiu. Injili ya Bwana.
Sifa kwako.